Hiyo neno tubu linamaanisha nini? Ni neno la Kiyunani inaitwa metanoia. Metanoia ni neno linaloundwa na maneno mawili, la kwanza ni meta na la pili noeo. Meta ni wanaita Waingereza preposition, ni kitu ni neno linaloungana na neno jingine kuleta maana iliyokusudiwa. Sasa neno la Kiyunani inaitwa meta, preposition meta. Meta, ukisikia meta, metamorphosis, meta nini, kitu gani hicho? Unajua maneno mengi kama anayosikia Kiingereza yanatoka kwenye hii lugha. Sasa ingawa kwenye kundi kubwa wanaosoma lugha wanajua kwamba Kiingereza ni mojawapo iliyotoka kwenye kundi kubwa la lugha inaitwa Indo-European languages, ambacho ndio unaona Anglo-Saxon ambao ndio baadaye kuja Kiingereza karne ya kule nyuma zaidi. Noeo maana yake ni kuelewa, understanding. Meta ni baada, after. Alafu noeo, understanding, uelewa. Kwa sababu uelewa unahusu akili, ndio maana wametafsiri hata kwa Kiingereza repent and be saturated. Ndio kwa Kiingereza wametumia hivyo be saturated the mind by the Holy Spirit. Mind, kwa sababu uelewa, mkono haushughulikii mambo ya uelewa, ni kichwa kinachofikiri ndio kinachoelewa, understanding. Kwa hiyo noeo understanding. Kwa sasa inapokuwa after understanding, sasa kwenye grama ya Kiyunani huwezi kusema baada ya kuelewa, ila na maana yake umepata uelewa tofauti na uliokuwa nao. Sikiliza vizuri ambako tunapata neno tubu, metanoia. Maana yake umefikiri tofauti. Think differently. Ulikuwa unafikiri hivi, umefikiri tofauti. Ulikuwa unaelewa hivi, umeelewa tofauti. Kwa hiyo ndio neno metanoia. Hili neno linapozungumza linazungumza maeneo makubwa manne. La kwanza ni yani metanoia, ukifikiri tofauti maana yake kuna kitu kwenye akili kimebadilishwa. Kwa hiyo ndio anasema ni badiliko, change. Kwa hivyo nini maana ya toba? Badilika. Kulikoanzia wapi? Kwenye akili. Noeo, metanoia ni badiliko linalo sio linalotokea nje, linatokea kwenye akili. Linahusu nini? Maarifa, uelewa kwenye akili yangu na ya kwako. Sasa huo uelewa unagusa maeneo manne. Moja ni moyo. Moyo, kwa kuwa moyo ndio una uelekeo wa dhambi, ndiko unakofanyia mabadiliko, metanoia. La pili ni ile inayosema masilahi, interest. Masilahi yalikuwa hivi, mtu anaweza akawa na duka, anauza sigara, anauza pombe, kuna masilahi. Akitubu baada ya kufahamu ya kwamba asiuze kinacholevya ama asitengeneze ama asitumie. Sasa ikiwa ndiyo bidhaa zilizoko, tunatazamia kama ametubu aondoe hivyo hizo bidhaa. Amebadilika kimasilahi, ana masilahi mengine, different interest. The heart interest namba mbili. Namba tatu ni attitude. Attitude ni mtazamo. Alikuwa anaelewa upande huu ni kusini, amekuwa si kusini, huku ni kaskazini. Alikuwa anajua huku ni nuru, kumbe hiyo sio nuru, ndiyo giza. Kwa hiyo mtazamo wake, uelewa mambo umebadilika. Kwa hiyo hiyo ndio metanoia, inabadilisha mtazamo. Kama alikuwa anamuona Mungu ni katili, mtazamo unakuwa tofauti.
Alikuwa anaona upande huu ya kwamba ndio salama, sasa umebadilika, upande huu ndio amegundua ndio salama. Yaani mtazamo umebadilika. Na jambo la nne ni mwelekeo, direction. Kwa hiyo moyo, heart, halafu inakuwepo interest, masilahi, halafu inakuwepo attitude, mtazamo, halafu inakuwepo direction, mwelekeo. Kwa hiyo kama alikuwa anaenda hivi, ukisema amebadilika, anabadilisha mwelekeo, anaenda hivi, sio unaopinda asilimia nyuzi 90, analala kabisa. Kule ilikuwa kuwa mbele ndio inakuwa nyuma, iliyokuwa nyuma ndio inakuwa mbele. Different direction ndio metanoia, change inayoanzia kwenye akili. Sasa ndio maana unaiona hii aya inatumia neno hili. Hebu nenda, Paulo anaandika, anahutubia na Luka anaandika habari hizi. Siku ile yuko kwa mfalme akitoa ushuhuda wa ile safari yake aliyokutana na Yesu njiani kuelekea Dameski. Alichoambiwa huku kwingine utasikia, lakini hapa imebidi ametaja siku ile Yesu alipomtokea akashindwa kuona siku ile. Aliambiwa nini katika mambo aliyoambiwa kwamba ingia Dameski? Kuna ambayo pia aliambiwa na Yesu huyu katika ile Matendo sura ya 26. Wewe andika kuanzia ule mstari wa 12 hadi 18, lakini tutasoma tu ule mstari wa 18 alichoambiwa. Soma tu mstari wa 18, Matendo 26.
Uwafumbue macho yao,
Uwafumbue macho yao
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
Wageuze. Ndio hiyo unasikia na anavyoeleza, anatumia neno jingine la Kiyunani hapa Daktari Luka. Wageuze, watoke, waiache nini?
Iache giza na kuielekea nuru.
Waache giza waelekee kwenye nuru. Angalia change of direction. Wanageuka kutoka kwenye giza, wamebadilisha uelewa wao, mtazamo wao, mafao, maslahi yao, na moyoni mwao wamegeuka. Wakishageuka watabadilisha mwelekeo, wanatoka katika giza wanaenda kwenye nuru. Na Biblia inataja Mungu ni nuru na giza ni ibilisi. Hebu soma usikie, malizia hiyo aya.
Waziache na nguvu za shetani
Waziache nguvu za shetani
na kumwelekea Mungu.
halafu wamwelekee Mungu. Kwa hiyo unaona siku zote repentance ama toba ama metanoia inamalizia na kwenye direction, mwelekeo.
Kisha wapate msamaha wa dhambi zao.
Hiyo ndiyo toba. Wakishatubu hivyo wanapata msamaha wa dhambi zao. Na hiyo ndiyo kanuni katika Biblia. Inaanza na toba, halafu ndipo wanapata msamaha. Na toba ni nini? Badiliko la moyo. Toba ni nini? Badiliko la masilahi. Toba ni nini? Badiliko la mtazamo. Toba ni nini? Badiliko la mwelekeo. Kama umeelewa punga mkono. Hicho ndicho walichofanya ndani ya siku 10 tangu Yesu amepaa. Na ilipofanyika hiyo, ndipo Roho Mtakatifu akaja. Sasa ndio maana utaona kila wanapotaja hotuba ni baada ya toba ndipo unaona Roho Mtakatifu. Baada ya toba ndipo unaona Roho Mtakatifu. Ndivyo alivyosema Yesu kwamba watahubiriwa msamaha wa dhambi, toba na msamaha wa dhambi, halafu ndipo wavikwe uwezo utokao juu. Ukiendelea hiyo aya utaona anahitaji hiyo hiyo Luka hiyo 24, ukitoka aya 47 ukiingia 48 49, watavikwa uwezo utokao juu. Enduo ndio neno la Kiyunani tu. Enduo ni kama vika, hakikisha haonekani hata nywele mpaka huku, yani vika kabisa aingie ndani. To be endued by the Holy Spirit. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu anakuja baada ya, unaona ni toba, halafu ondoleo la dhambi ama afeim ama msamaha wa dhambi. Na toba ndio metanoia. Sasa baada ya kueleza hivyo, kwa hivyo toba ni badiliko. Hii sio hisia, inahusisha akili, uelewa, the mind. Badiliko la uelewa, sio hisia hata kidogo, sio hulka, sio feelings. Hamna. Toba ni swala la uamuzi. Napozungumzia uamuzi, inashughulikia kwenye akili, the brain, habari ya kufikiri, thinking, the mind, kwa sababu mind ndio ina reason.
Unapozungumzia kureason, maana yake unachekecha mambo, unapima mambo. Hapo lazima maarifa haya na maarifa haya, na ndio maana sasa nifanye maamuzi. Walipopata maarifa siku ya Pentekoste, wakaona kuna sababu ya kuchukua hatua, lakini ipi? Petro anasema tubuni, metanoia. Na walibatizwa watu 3,000 siku ile, waliotubu na waliosamehewa dhambi zao, maana ndio kuokolewa, na waliopokea.